Haiwezekani. Mimi nitunze mimba ambayo sio yangu.
Yaani aje aongee na wewe.
Bora uachane naye tu, ndio ushauri wangu wa mwisho, sina mwingine.
Sio kukutaka na usipofuata masharti yangu, Tanzania nzima na dunia nzima itajua kitendo chako ulichofanya mimi na wewe. Sawa.
Yaani hapa kuku atayamaliza. Yote nasubiri mimi. Sasa nifanye kazi ngapi? Nilikuwa naona kuoa ni raha sana, lakini kwa ninachokiona kwa kweli. Naona angalia mziki.
Kwani wewe ulikuwa unataka niangalie nini?
Sasa mke wangu nakuuliza kiuzuri, majibu yako nao nijibu, yani hayarizishi. Kwa nini sasa?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi nakuuliza kiuzuri tu, naona unaangalia muziki.
Kwani wewe pale unaona nini?
Vipi?
Safi.
Kwa hiyo ile hela ina maana ulishaenda kuichukua hapa nipokuambia?
Ndio nimeenda kuichukua hela, nimefanyia matumizi yangu mengine.
Hivi mke wangu, ina maana unanikomoa au unatakaje? Wewe matumizi gani ambayo umeyatumia wakati ukiwa unajua chakula kipo, umekula, chai, kila kitu, sabuni, matumizi gani uliochukua sasa kuhusu ile hela?
Nimeshakwambia matumizi yangu. Wewe unataka nitumie nini? Mwanaume wewe una gugu.
Hebu angalia sasa hivi nazidi kukonda kwa sababu yako.
Kwa hiyo
Mwanamke utaniua mwanamke wewe.
hata ukifa tunaenda na wengine bwana.
Kwa hiki. Yaani huyu mtoto ndo wa mwisho. Hakuna kuzaa tena. Yaani namsubiria atoke. Mwanamke umenichukia kiasi gani unanichukia mpaka hadi mimi sasa. Sina amani na nyumba. Yaani hata kukaa kwenye nyumba sina amani.
Si uondoke? Umeitwa?
Haya. Acha niondoke kwa sababu ndio nakutaka.
Kwani wewe si uondoke? Kwani nimekuita?
Samahani ndugu yangu. Najua nakuuliza hiki lazima tu utapanic, lakini lazima nikuulize. Hivi leo nilikupigia bwana.
Ndio alinipigia. Lakini hatukuongea sana, ukakata simu.
Mbona sikumbuki?
Ulinipigia, hatukuongea sana ukakata simu.
Sina basi, niache tu basi. Basi sawa, acha mimi nijiandae maana nimekuja tu kusalimia na niangalie na chakula pia ninavyoona hapa, hata habari za chakula tena kuuliza imeisha.
Si uende?
Sawa naenda.
Kazi ya usumbufu.
Simu yangu inaita. Halo? Vipi?
Si ukaongelea pembeni?
Kwa hiyo upo wapi sasa hivi? Basi subiri, nakuja sasa hivi. Samahani. Tutaonana baadaye.
Kwani nilikuita?
Ila hela ya mboga nimeweka baadaye kitu tunakuweka hela.
Kazi ya kunisumbua sumbua tuna mikelele.
Ile rekodi sijaipata. Bila nikiigundua itakuwaje? Ila nitaipata tu. Na nikiipata nitaifuta kwake na kwangu.
Yako hii hapa mama, asante.
Haya, haya, asante. Karibu tena.
Haya.
Karibu tena.
Inakuwa vizuri.
Ngoja nitafute hela nyingine nikanunue nyingine tena. Haya, kanunue tena nyingine.
Oswadi!
Pigaga pilau tamu.
Oswadi! Oswadi!
Oya.
Oswadi! Subiri kwanza. Vipi?
We nini wewe mzee wa mademu?
Ushaanza kuzingua. Yaani mambo yako ya kila siku ni kuzingua. Mademu mademu nini?
Sasa uongo. Unanichelewesha mimi, nimetoka mgawani hapo kwa mama Kambarage, naenda kazini kwenye madumu yangu.
Ah, sasa subiri ndio najua umetoka mgawani. Alafu hata mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako unajua. Ni muda mrefu tumeachana tujaonana. Halo, Blaza. Maisha sasa hivi maisha yangu yanazidi kuwa magumu hadi sasa. Yaani mke wangu kwa kweli sasa hivi mimba inampeleka vibaya mno. Kwa sababu yani amekuwa ana matumizi rafu sana ya pesa. Ana matumizi mabaya kulikoni. Unakumbuka kama nilivyokuambia siku ile kwamba kuna kijana alo kuna sharobaro mmoja hivi mjinga mjinga amenikuta, yani kwamba anachukua simu yangu amepigia boya fulani hivi akawa anamwambia kuhusu anampigia mwanamke fulani anamwambia kuhusu ana ujauzito wake sijui nini maongezi siku ile, si unaikumbuka ile?
Nakumbuka.
Maana ndio siku ya mwisho kabisa kuonana mimi na wewe. Sasa ile siku mimi naenda nyumbani, huwezi amini hela niliacha ya bili. Nilikuwa nafanya kazi bili kule kwa mama Kambarage ile ya maji. Nisimwagiza akachukue. Amechukua afu amefanyia matumizi yake binafsi. Mimi naomba tu unishauri sijui nifanyeje.
Sasa mi nitakushauri nini? Mi sina cha kukushauri, acha niende. Tatizo lako wewe unaacha kazi, unapenda mademu. Mi acha niende.
Sijui naenda wapi huko. Mimi natakiwa niende. Kana nini kamuone kwanza sijui. Oh,
Kwa nataka ujifunike lote? Ah, jifunike ulizike.
sasa mke wangu yani. Mke wangu.
Jifunike ulizike.
Dirisha nje mpaka hadi ndani.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Hapo unisikilize. Sasa shida mimi ya kujifunika.
Sina muda wa kukusikiliza, nimeshachoka.
Basi usijali. Umeamua kulala hata na dera. Unashindwa hata kuvua.
Ah,
Kama nakupenda hata kama mwenyewe wote unajua nakupenda. Jifunike shuka. Maana mimi naishi na kitu. Kuzaa mimi tena. Yaani kila ni mtoto.
Ile mimba ndo ilokufanya ukaja kwangu, ulifukuzwa kwenu, ulijifungua poa mtoto na wote mkaishi kwangu.
Hizi nyimbo zinanifanya kidogo ni wasanii wana maana sana wanapoimba. Nisikilize na hii nyingine. Hii rekodi nayo sijui ya nani nisikilize hii. Dada za kale ya zamani nipate faida. Play.
Halo.
Halo.
Niambie.
Safi vipi?
Safi mzima.
Ah, mi mzima sema nipo maeneo ya kwenu hapa sasa kwa bahati mbaya simu yangu ikazima chaji.
Aha, ulikuwa unasemaje sasa baby?
Ndio kuna jamaa fulani alikuwa anapita nikamwazima, kwa hiyo sishangae sana hiyo namba. Mimi nilikuwa na shida ya 200,000, yani unirushie 200,000.
Wow, yani baby usijali kuhusu hiyo 200,000. Ondoa hofu kabisa. Unajua nini? Yaani tumchune huyu boya, si unajua tena muuza maji. Kwanza mimba yenyewe tumemuuzia. Hiyo 200,000 ndio itashindikana.
Yaani cha muhimu ni 200,000, ila kuhusu hiyo mimba hata usiwe na wasiwasi. Yaani mtoto akishazaliwa mimi nakuja kumchukua mwanangu, damu yangu. Siwezi nikaacha damu yangu hiyo iendelee kupata shida kwa mchota maji. Ila akishazaliwa tu mimi ndo nakuja.
Basi usijali baby, niamini nitakutumia muda si mrefu.
Sasa basi usisahau hiyo 200,000.
Niambie ukweli, rekodi ni wewe?
Sawa, nitakutumia. Mwa.
Kaka, shikamoo.
Kwani usiku wote hujaenda kulala? Marahaba.
Kaka, mbona unalia?
Kaka mimi mbona silii? Aka mimi silii kabisa.
Haya machozi yametoka wapi?
Mdogo wangu. Hivi. Au basi wewe nenda kalale. Wewe nenda kalale mdogo.
Kaka, basi kaka, niambie unalilia nini?
Mimi silii, yani hapa tatizo nilikuwa nimekaa kwenye nimejikuta nimemwagiwa pilipili. Nimemwagiwa pilipili ndio macho yanawasha kweli mdogo wangu. Ila silii wala nini.
Kaka wewe bwana unanidanganya.
Mdogo wangu nenda kalale. Huu usiku sasa hivi unatakiwa uamke kesho wahi shule. Umesikia? Wewe nenda kalale mdogo wangu.
Niambie kwanza ndo niende nikalale.
Nenda kalale mdogo wangu. Nenda kalale. Tutaongea kesho.
Ila wewe kaka sawa.
Swali. Swali.
Hey,
Jua bwana.
mbona umekuja asubuhi asubuhi? Vipi?
Jaza. Hapana.
Hebu tulia basi, tulia kwanza, tulia.
Hapana. Hapana bro. Hapana.
Tulia basi.
Nashindwa kutuliza moyo wangu bro. Nashindwa kutuliza bado. Mimi kulea mimba sio yangu mimi. Naumia. Kumbe mimba sio yangu. Jamaa mmoja dereva bodaboda. Na ili kumbe story iliyokuwa nakwambia kwamba yule ni mjinga, kumbe mjinga ndio mimi. Na jamaa ambaye amempa mimba alishatumia simu yangu. Niligundua pale baada ya simu yangu mimi kuwa tuliweka rekodi. Sasa nilipoongeaga na simu yangu kumbe ikawa imejirekodi. Ndipo nikisikiza ile rekodi. Nimeibiwa brother, nimeibiwa. Nimepewa mimba sio yangu brother. Najitahidi kweli kunyamaza lakini nashindwa. Kutokana na moyo wangu unauma.
Unauma sana
Pole sana, pole sana rafiki yangu. Mi nimeshatambua kumbe huyu mwanamke ni mjinga kabisa. Bora uachane naye tu, ndio ushauri wangu wa mwisho, sina mwingine mimi.
lakini unajua maana ya mapenzi. Nampenda. Hayo maamuzi uliochukua ni haraka haraka. Hapana. Kuachana naye haitowezekana. Toa ushauri, fanyeje, lakini sio kuachana naye. Nampenda mke wangu, nampenda. Napenda kuliko unavyofikiria mdogo. Lakini ndio amenitenda kiasi hiki ninavyojua.
Achana naye, nimeshakwambia wewe.
Siwezi kuachana naye brother. Nampenda sana. Toa ushauri mwingine labda ndio naweza nikakusikia. Brother, ndio ushauri wako ulionao peke yake.
Wa mwisho.
Kweli.
Pole, pole sana rafiki yangu.
Kitu ambacho
Shikamoo wifi. Wifi, mbona chakula hamna?
Wewe mtoto koma. Leo hii unaniuliza chakula. Vua nguo, nenda mtoni kachote maji, ukitoka huko ndo nakuja kupika. Opo. Mimi hausigeli wako wewe.
Sawa wifi, mimi nimetoka shule kurudi ndo nije nipike sasa.
Wewe mtoto, haya nihusu.
Mimi nakuja kusoma kwa kaka.
Yaani huyo kakako ndo simuogopi kabisa. Yaani kwangu kama kisisimizi tu.
Afadhali kaka umekuja. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Yaani mambo ya hapa sio mazuri.
Mambo yako sio mazuri. Kwani tena walimu wamekuadhibu kiasi hiki mpaka unalia hivi? Yeah.
Mimi njaa inauma afu wifi hajapika.
Unajua mdogo wangu, wewe bado mtoto sana. Bado mdogo. Usijali pika kwa sababu yeye sasa hivi sio yeye anayesumbuliwa, bali ana kitu ambacho kinamsumbua ndani. Si unamuona kawaida. Basi usiendelee kumsumbua wala nini. Usilie mdogo wangu, umesikia? Ila wewe nenda tukapike. Umesikia? Kapika yako, umesikia?
Alafu kaka, nimechaguliwa na mimi nimechaguliwa scout.
Eh. Kwa hiyo unataka uanze watu utayaweza wewe? Haya. Hongera. Elekea umeonekana ni mkakamavu sana. Napenda sana wachapakazi. Haya, kabadilishe nguo za shule kwanza. Mke wangu. Habari za kushinda.
Salama.
Za majukumu madogo madogo.
Safi tu.
Kiumbe ya jambo.
Kwa hiyo unamwona anaumwa? Unamwona anaumwa?
Sijajua kwa sababu yupo ndani ya tumbo lako.
Angekuwa anaumwa ningekwambia. Lakini una kihelehele.
Sawa mke wangu. Mimi hayo yote najua 9. 10 ni kwamba utafika wakati wake utajifungua. Mke wangu bado nakupenda sana. Na pia naamini pia wewe mwenyewe unanipenda, ila huyo mtoto ndo anayejua. Lakini sasa mke wangu, hata kupika inakuwa shida kweli.
Mimi hausigeli wenu. Hausigeli wenu.
Hapana, lakini maana ya mama mwenye nyumba, maana ya mama wa nyumba ni nini?
Hayo mimi hayanihusu.
Kweli yani
Wala sitaki hata kuyasikia. Umeanza mikelele yako.
mke wangu, mimi kama mimi sawa, nitese nifanye chochote, lakini hadi mdogo wangu
Kwa mdogo wako ndio nini? Ya.
wafika kabisa, sisi tupo wawili tu, unavyomtesa mdogo wangu anajisikia.
Wewe, nyinyi mpo wawili, mimi niko peke yangu.
Wachane na hayo. Naamini jana umeshuhudia mwenyewe. Umeshuhudia jana usiku mwenyewe kilichotokea. Naomba uniambie ukweli. Nilishindwa kukuuliza pale kwa sababu kutokana na kitu kimoja nilijifunzaga tu kwa wazee wangu. Waliniambia kwamba ukiwa una hasira sana, basi katika maisha yako usifanye maamuzi kwa muda huo. Lakini pia ukiwa una furaha sana kupita kiasi, usiahidi, wakiwa na maana zao. Kwa maana ukiwa na furaha sana unaweza ukaahidi jambo ambalo liko juu ya uwezo wako.
Umeshamaliza?
Sijamaliza. Na ukiwa una hasira sana unaweza ukatoa maamuzi ambayo baadaye ukajutia maisha yako, ukajutia kipindi chote cha maisha yako. Na ndio maana jana sikuweza kufanya lolote. Kwa hiyo nikaona nimalize jana hasira zangu zote. Sasa hivi nimeko tayari, niko sawa kabisa. Naomba nikuulize hili swali. Je, ni kweli hiyo mimba sio yangu?
Kwani umesikiaje? Ndio hivyo hivyo yani. Kama hutaki mimi nirudi kwetu.
Kwa hiyo unajua kabisa, ulikuwa unajua kabisa mimba hiyo sio yangu, lakini ukaamua kabisa kuniacha niendelee kuteseka na kulea. Pia pesa ambazo mimi nazitafuta kwa nguvu na jasho langu, nadaiwa madeni, siyalipi kwa ajili ya kuwekeza ili kiumbe kije kifanikiwe. Leo hii wewe unaonga, unampa mwanaume mwingine kabisa mwenyewe mimba.
Ukiona hivyo hujapendeka. Na ungekuwa umependeka, usingefanya hivyo.
Sawa, haijalishi. Ila siku zote hakuna kishindikanacho ndani ya uso wa dunia. Nilikuwa naomba basi kamlete angalau ili tuje tuongee vizuri, nipunguzie gharama tu kidogo, maana tangia muda wote nimelea kiumbe alafu sio changu. Nilikuwa naomba kamlete.
Ha! Yaani aje aongee na wewe wewe. Hana muda kama huo. Kama vipi mimi nirudi kwetu?
Najua sababu wewe hujanielekeza, ila sawa, nitajitahidi kutafuta maamuzi yaliyo sahihi kwa mwanangu.
Mkono, kitu mkono, arudishwe.
Asante mama. Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama tu.
Karibu.
Asante, sijui nyie.
Si wazima, sijui nyie.
Si wazima lakini japo sio kwema sana.
Kwa nini?
Mamangu, unajua wazi kabisa kwamba yule mke mwanao nilimchukua akiwa ni mjamzito na anadai kuwa ujauzito ni wa kwangu. Lakini baada ya kuja kugundua ukweli, mama, ule ujauzito sio wangu.
Sasa unasema ujauzito sio wako hasa.
Na ndio hilo natakiwa na mimi mwenyewe kujua, kwa sababu sijui ni wa nani. Ila nimegundua baada ya kuja nimekuja kujua ukweli kwamba ule ujauzito sio wangu. Nimegundua hilo na namwambia sasa mwenzangu, huu ujauzito wa nani uniambie, ili angalau tuongee naye basi tukae tujadili tuyamalize. Lakini amekuwa ananifokea, yani amebadilika kabisa, sio yule kweli ninayemfahamu mimi.
Nakwambia mimi huku kwenye nyumba yangu siweki kikao chochote, unaona kama unataka uniletee mkosi tu. Kwa hiyo nakwambia kaniletee mwanangu. Huku alikuwa anakula, alikuwa anavaa, kila kitu alikuwa anafanya. Sasa nakwambia ni bora kamletee mwanangu.
Sasa mama, mimi nimekuja tuongee vizuri na wewe pia, tena ni wale wale ambao tena na mwanao mnazidi kuniumiza mimi. Mimi nifanye nini mama yangu?
Ndio hivyo nimeshakwambia kaniletee mwanangu. Kwanza umeshamfubaisha, alikuwa anakula, anashiba, kila kitu anachotaka anakifanya.
Kwa hiyo mama yangu umefurahia hili swala ambalo limetokea.
Kwanza nimekwambia sitaki kuyasikia hayo maneno yako unayoongea. Kwa hiyo ninachokuomba kamlete huyo mtoto.
Naamini yote hii ni umaskini ndio unaonisumbua. Nimekuja nikiamini wewe mtu mzima, utanipa ushauri mwanao, maana unampenda.
Lakini bado unaendelea kunichukia.
Nimekwambia toka kwenye nyumba yangu, sikutaki, ondoka. Toka.
Sawa mama. Mimi naondoka. Lakini asante. Nitafanya maamuzi ambayo yatakayonifaa. Kweli.
Wewe bwana wewe una upungufu wewe, lazima tu una upungufu. Kila siku mimi nakwambiaga. Huwezi ukafanya kazi halafu unashurutishwa kwa staili hiyo usiku ukirudi. Wewe umeshikwa wewe na mwanamke umewekwa hapa wewe.
Mimi sijashikwa. Bali ni mapenzi, nampenda. Napenda sana mke wangu. Ninavyokuambia huu mguu nimetoka kwa mama mkwe. Nimetoka kwa mama mkwe ingawa akanipe ushauri kuhusu mtoto wake. Lakini cha kushangaza kilichonikuta, siamini kama kweli yani yule mama angeweza kuongea kitu kama hicho.
Kitu gani? Si useme ufunguka basi wewe mwanaume nao unapinda pinda ili iweje? Funguka.
Yule mama amenitukana sana. Amenifukuza kama mbwa.
Ndo ukome wewe, unaenda bila mshenga. Nilijua tu itatokea hivyo hivyo. Nilijua tu.
Aweza akanifukuza mimi kama mbwa.
Enda bila mshenga.
Ina maana hali yangu mimi ndio imekuwa sababu.
Kwa hiyo wewe umekamatwa na mwanamke, si ndio?
Hapana, sijakamatwa.
Ila
Nampenda, tatizo nampenda.
sasa unampenda, mimi sina kwambiaga mimi, achana naye yule mtu. Achana naye yule mwanamke.
Yaani kuhusu habari ya kuachana naye sahau. Mimi nakwambia ukweli, habari ya kuachana naye hiyo sahau kabisa. Siwezi kuachana naye.
Ah, ni sawa. Basi tuachane na hilo, tuongee mambo mengine ya msingi hapa. Nanchanganya mimi. Kila siku wanawake hatuna tunalopanga kichwani, akili zetu zinayumba. Ubongo huu hauna kitu.
Oya. Sina mudi kwanza ya kuongea, tutaonana baadaye.
Poa.
Oya jamaa, juzi juzi nimepiga hela hapa. Hatujaziona kijiweni, kila siku tunapiga hela eh? Mshikaji kapola kule, unaona? Mpaka dogo mnakula nyewe wenyewe tu fedha zenu eh? Amji hata kempu jamaa mnatusahau eh? Hata mi blaza yenu. Poa fresh, mtajua tu blaza ni mtu mzima atajiongeza. Kuna mdogo wetu huyu, tuna mdogo wetu tunamlea sie wenyewe eh. Yaani anakuja kempu kwa ajili ya sisi huyu dogo. Kwa hiyo natakuwa muangalie sana dogo. Mimi hata mkisema mnigeuzia fresh tu. Ndio maisha tu ya kawaida mdogo wangu. Sawa dogo zangu.
Sasa blaza, nashangaa unalalamika vitu vingine hata hamna blaza. Unalalamika nini? Habari ya dogo unavyoniambia dogo sijui tumepiga hela sijui nini dogo tumemdhulumu. Stali gani?
Ila acha hizo bro. Sio kwamba mimi mtoto ndo mkaniona hii, mkaniona vile. Mimi mwenyewe najiheshimu afu na waheshimu. Mbona kila siku nikipita na vitu hapa masela mnachukua au kwa kuwa mimi siongei. Leo naongea kwa mnanipa dhambi za bure masela eh.
Dogo sikiza nikwambie, kwa tuko wote hapa kempu, najua mimi ndio blaza wenu. Hata issue hapa akishatokea askari wewe na yote, mimi napambana naye wadogo zangu. Dogo huyu mimi namkubali sana dogo jembe. Dogo jembe huyu. Nasema udogo jembe. Kaanza kitambo sana shikaji zangu. Sawa sawa. Tunapokuwa tuko sehemu kama hivi kempu, natakiwa wote tuwe pamoja sana yani. Unasikia dogo zangu?
Oya vipi wanangu?
Fresh mambo vipi sijalia.
Fresh blaza, ndio form Sawa vipi blaza?
Fresh.
Da, mambo mengine. Ipe ripoti mwanangu.
Fresh.
Da, naona umetukalia kijiweni kwetu.
Hamna noma mwanangu, nimewatafuta sana mimi, nimesikia kutokana na kazi yangu nilionayo, nimetafuta nikaona karibu. Sasa ameniambia mwanangu, kwa hii kazi yako Magu Empire ndio inakufanyeje? Inakufikisha salama.
Oya shikaji. Kwa nimshikilize mshikaji mwanangu.
Sikilize kwanza afu. Oya, janja.
Sikia bwana. Kubwa mwanangu. Bwana.
Yaani ushakuwa pavia ni mdogo wangu.
Vipi kwanza umetoka home nini au?
Unazingua. Hamna, sikia mwanangu.
Akaela.
Kuna issue kubwa ambayo inanikabili mimi. Kuna mtu namhitaji kujua details zake, anakaa wapi, anapatikana wapi na anafanya kazi gani.
Unazingua nini sasa janja yangu? Mbona tena mpuuza? Sisi tulikupa kwa Mangutule pale, blaza Mangutule wa Bendera, tulikupa hela.
Kuna jamaa mmoja hivi ni sharobaro mdogo fulani, ni sharobaro sharobaro sana hivi.
Tembeze chiga roho kwanza.
Nakuja, pikipiki nakuja sasa hivi hapa. Ah, sawa. Tokamata wewe. Tokamata wewe bwana mdogo. Kwanza umebahatika umesaidiwa na magari. Shamba wewe, tokamata. Wewe sasa mtoto wa downtown. Simu yangu hii inauma. Haina noma lakini. Ila sasa mteja nitampateje? Ah, ngoja niende Kilingeni nijue nafanya nini. Ila dogo yule tamcheki tu. Tutakutana hapa, tutakutana.
Dogo vipi dogo? Vipi eh? Kuna nini? Vipi tena? Vipi mdogo wangu eh? Vipi?
Fresh.
Vipi eh? Niambie. Vipi mambo kazi vipi?
No.
Niambie.
Kazi imeenda vizuri.
Mdogo wangu.
Ila nimefanikiwa kumwibia na
Ah, dogo janja. Bila ukubali mdogo wangu, tutaishi mjini. Tutaishi hapa mdogo wangu. Tablet niweke mimi blaza yako, unajua kuna wakuja.
bro.
Hebu tucheki hiyo nani? Tucheki hiyo mashine. Fresh. Fresh hapa mdogo wangu. Mwanangu hichi kitu fresh mwanangu. Hapa tutapiga hela mdogo wangu. Hapa tutaishi tu mjini mdogo wangu. Mdogo wangu. Hebu nige tano kwanza hapa. Yaani ndio nakubali sana tutakuwa ufanye hivi kazi. Wanoko wengi sana mdogo wangu.
Oh, jamaa mwenyewe huyu anakuja. Kwa nini sasa hiyo simu ili nimthibitishie.
Ah. Fresh mdogo wangu.
Ikiwezekana tunamuuzia huyu huyu.
Fanya hivyo mdogo wangu. Fresh, fresh mdogo wangu. Fresh usijali wala nini mdogo wangu. Nakubali.
Jama.
Bro, ngoja nimcheki.
Fresh. Fresh fanya kazi. Nakubali mdogo wangu. Hivyo hivyo dogo janja. Namba ya kula hiyo, namba 10.
Dogo. Safi vipi?
Fresh.
Oi, niambie.
Sana man, ni aje?
Fresh.
Fresh kabisa.
Fresh tuweze kidogo vipi?
Safi. Kazi nimemaliza mzee.
Zakaji. Umemaliza? Basi nimekupa jana, umemaliza tayari leo.
Nikwambia kesho, yani nikwambia leo uje. Kwa sasa leo kama umekuja nimeshamaliza kazi.
Sasa jambo lilikuwa la msingi sana. Nilikuwa naenda nyumbani. Umenipa hilo jambo ambalo ni la furaha kuingia, inabidi uniambie. Sasa niambie, ina maana huyo mtu anapatikana wapi?
Yaani huyo mtu kambini kwake na yani muda wote unaweza kumkuta. Ni hapo stendi ya Dodoma.
Hapa ndo anapopatikana.
Stendi ya Dodoma anakopatikana. Ila sasa magetoni kwake ni hapo uwanja wa Kagu, uwanja wa Kagu kwenye huu mkuu, yani karibu na duka la madawa.
Ah.
Na ili ujue kama nimemaliza kazi na simu yake hii hapa nishamuibia. Na ili hivi anko sio picha yake sio ndo hii.
Safi sana. Yaani ndio huyu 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 huyu. Kwa kweli umeweza. Safi sana. Sasa hapa mimi naona haina shida tena kupoteza muda mrefu.
Sasa tuongee. Nipa ile 20,000 yangu basi na hii simu utanipa nayo 30,000 sio mbaya.
Sawa, sitakuwa na shida sana kuitumia hii simu, lakini kutokana kwa kazi ya kukupongeza, acha nifanye hivi. Ah. Sema nini? Alo nitakosa hata ya kula. Sasa ya msingi wewe, mimi nakupa 40,000 kwa sababu hii nilinde kidogo mdogo wangu. Hii unajua mimi niko nimeandaa hela yako wewe tu ya kawaida.
Poa poa, haina noma, haina noma, haina noma, haina noma.
Sasa unajua tena. Hii simu sina kazi nayo, ila cha msingi
Nyingi sana kwangu. Tulia kwanza usiondoke.
bana, yani mimi hela hizo ni original za Kitanzania kabisa.
Hizo lini?
Basi mimi haina shida kupoteza sana. Cha msingi wewe tutaonana mwanangu.
Poa.
Kanda pata mchongo mwingine fresh mwanangu. Safi sana.
Poa.
Yaani wewe.
Dogo vipi? Naona unakuja kinyonge nyonge, vipi mdogo wangu kwanza? Vipi ule mchongo?
Asante.
Vipi mshikaji kapoa?
Sema kwamba kesho yani alafu cha kushangaza simu yenyewe kachukua. Hili ndio hivyo nimemgea. Hela yenyewe kesho.
Nini?
Mdogo acha uni huo. Wakati mimi kempu tuko wote wote mimi nakuamini mdogo wangu, afu naambia kesho wakati hizo hela nishaziona. Acha uni mdogo wangu, tutakofishana kwenye kundi hili mdogo wangu hapa.
Ah, bro.
Leta hela mdogo wangu, leta hela mdogo wangu. Mdogo wangu nitakuzingua unajua, leta hela mdogo wangu, nitakuzingua katika kempu hili mdogo wangu, hili kempu hili mdogo wangu. Utahama mdogo wangu, leta hela hizo.
Ah, bro.
Toa hela mdogo wangu. Toa hela mdogo wangu, nitakuzingua mdogo wangu.
Poa.
Toa hela mdogo wangu, nishaziona hizo. Toa hela mdogo wangu, toa hela mdogo wangu, toa hela mdogo wangu. Toa mdogo wangu zote. Toa hela hizo. Mdogo wangu hela yenyewe mbona nusu mdogo wangu eh? Mimi hela yote mimi nishakuwa na shilingi 50 wewe unaenda hela hizi mdogo wangu.
Andale nigea bro.
Acha habari za kijinga, acha habari za tamaa mdogo wangu. Kweli wewe mdogo wangu wewe? Ah, wewe madogo mnakuwa janja janja kweli. Hem tuone. Hem tuone mdogo wangu, acha habari zako. Huna kweli? Ah, bahati yako.
Bro, sina bwana.
Poa mdogo wangu. Una 5,000 hapo ni 5,000. Una change mdogo wangu.
5 sina lakini bro, acha hizo bwana.
Ah, mdogo wangu, acha tamaa mdogo wangu.
Ni issue yote nifanye peke yangu afu rudi nigee 5,000.
Unajua mimi ndio blaza yako hapa kempo hapa. So likitokea hapa ndio mimi. Anyway, poa dogo.
Ila
Anyway, chukua hata hiyo fresh mdogo wangu. Poa, inakutosha, inakutosha hiyo, acha habari zako hizo.
bro, hela yote mbona unaondoka nayo bro? Da. Bro, issue yote lakini nimefanya peke yangu unanipa 10 ili da.
Inakutosha hiyo. Inakutosha mdogo wangu. Si unajua tena mdogo wangu. Kama vipi nini mdogo wangu?
Bro.
Nitakushtua mwanangu ni lingine.
Ila bro bwana da. Si. Sasa issue yote ile Mungu 40,000 jamani, 10,000 jamani. Mimi siku nyingine sipigi issue kama hizo, napiga afu namaliza peke yangu tu. Ah. Tunaishi kishamba hapa kitatu, tunaishi kitamba, kishamba kijijini.
Ah. Kwa hiyo mwanangu ilikuwa bado kidogo tu yani nikukose.
Unaona tena mizigo ndio tumeandaa, nilikuwa naenda huko.
Ah, sasa bwana Blaza, ni muda mrefu sana nimekuwa natafuta kutafuta maamuzi, nifanye maamuzi gani katika hili jambo lililonikuta. Lakini kutokana na muda niliokaa na kufikiria, nimekuja kuona tayari maamuzi nimeyapata, maamuzi yangu ambayo yapo sahihi kabisa kwa upande wangu. Kesho mimi naona bora niondoke mimi na mke wangu, tunaenda mbali sana, ni mbali kupindukia. Nikiwa sawa nitarudi. Kwa hiyo kutokana na hili nimeona bora hizi mali zangu zote nimeziorodhesha humu, ikiwemo nyumba, kiwanja na akaunti ile ambayo nimekupa 500,000 ambazo zitakuwa umlelee mdogo wangu. Maana mdogo wangu naomba abaki na wewe.
Sawa, hayo ni maamuzi uliyoyachagua.
Basi sawa. Kwa hiyo nimeona sana kukaa hapa itakuwa ni shida sana kutokana na maumivu ninayojisikia mimi kwa matendo niliyotenda. Kwa hiyo nimeona mimi na mke wangu bora tuende mbali sana. Basi sawa, mimi nikuache na nikutakie safari njema.
Sawa.
Haya. Kwaheri.
Haya, safari njema na wewe.
Haya.
Ah, vipi?
Safi na mimi.
Safi vipi?
Sijui unanikumbuka mimi.
Kama nakumbuka vile.
Nilichukua siku moja simu yangu, ulikuja kuchukua simu yangu mimi, nikampigia dada mmoja hivi.
Ah, nishakukumbuka. Vipi lakini maisha?
Ah, safi vipi?
Ah, safi.
Ah, safi. Sasa mimi niko na shida moja.
Eh.
Naingia Berega, unajua kuna issue ya ujenzi fulani naenda kuifanya hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipeleke sijui shilingi ngapi?
Belega. Belega Mbuyuni au Belega kwenye hospitali kule?
Mbuyuni tu.
Ah, Mbuyuni 6,000.
Haina shida ila kwa vile nina haraka haraka basi fanya hivyo nichukue tu.
Ah, sawa.
Unajua ushamana kidogo unasaidia.
Brother. Bro. Au unaweza kusimama kidogo mara moja.
Vipi?
Halo, tumbo.
Vipi tumbo la nini?
Tumbo linauma brother, naomba usimame. Simama kidogo.
Subiri, ngoja kwanza. Subiri kidogo. Tumbo gani tena? Fanya haraka basi.
Ai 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 ai. Ah! Rafiki. Ndugu.
Gani tena hao abiria hao bwana?
Ndugu yangu njoo nisaidie. Ai ai. Ai.
Bora.
Mzoea kuchukua wanawake wa watu, si ndio? Nyinyi tunatunza, nyinyi mnachukua.
Kuchukua za watu tu.
Unavyoniona sasa hivi na hiki kisu, nimeshatoka kumuua huyo bwana wako ambaye ulimuona bora amekupa mimba. Nimetoka kumuua malaya wako. Unajua inaniuma sana. Nimeona bora nichague maamuzi ambayo ya kwangu yapo sahihi.
Haiwezekani. Mimi nitunze mimba ambayo sio yangu. Haiwezekani kabisa, nimefikiria muda mrefu. Na isitoshe nakupenda. Sasa nilichoona ni heri nife mimi, ufe wewe, wote tukaishi mbinguni. Na mimi tukifa, mke wangu tutaenda mbinguni, tutaishi pamoja pia. Malaya mwenzako nishamuua, malaya wako. Sasa nawe chagua moja, ufe kwa kisu au ufe kwa sumu.
Sasa naomba uchague kabla sijafanya maamuzi. Unywe sumu au nikuchome kisu. Sema basi basta. Chagua moja nimesema. Nakunywa. Haya, kama unakunywa sumu, kunywa sumu, na kama nikuchome kisu. Nakwambia kunywa sumu. Kunywa sumu, kunywa sumu. Kunywa sumu moja.
Kumbuka na kiume chako.
Sio changu.
Naomba samehe.
Wewe ndio ninayekupenda.
Naomba nisamehe.
Kiume sio changu. Nakwambia kunywa sumu. Kunywa sumu.
Nakwambia ukweli mume wangu. Nakwambia ukweli.
Ni ukweli gani ambao utakao uniambie kama yote?
Nakwambia ukweli mume wangu. Nakwambia ukweli kilichotokea mume wangu.
Ilikuwaje?
Nakwambia ukweli mume wangu. Kumbuka na kiume chako. Naomba samehe.
Sema sana kwenda.
Huyu mwanamke mwenyewe. Ngoja kwanza nimcheki kwenye simu. Asinichanganye kwanza. Halo. Sasa wewe mimi nakusubiria muda wote, uko wapi? Fanya basi haraka. Si unajua tena nimekaa hapa nakusubiri.
Machiziboti Badman.
Salama, sijui vipi? Kwema karibu. Sasa umepotea wapi? Zaidi ya wewe tu hapa umeniweka mimi nimekuwa mwenyeji. Ah. Azee. Naikumbuka siku ile tulokutana hadi nafurahi. Bana usikumbuke bana furaha. Azee. Tulikutana katika matatizo mazito sana tulioonana. Safi vipi?
Mambo kaka.
Safi vipi?
Safi, karibu.
Ah, safi.
Kanivuta katikati katikati, katamani pale kati katikati, kalewa kibati bati bati bati, kilichopata
Ah. Mimi hapa nitoe safari afu msoizo naye andaye gari. Usahau glasi.
Hiyo bwana naingia pote au bado kwanza?
Unajua ila siku ile bwana ulinijia kimaajabu dada.
Ndio ile ambayo Mabaio wanaruka
Ah. Nikumbuka siku ile inafanya muda mwingine nasikitika, muda mwingine nafurahi. Na ndio maana hadi nikasema kwamba nikutafute wewe ili tukae sehemu kama hii tuongee. Muda ndo wako anakuhitaji. Ila kuna surprise. Na ndio maana nikakuita hapa. Yaani nina bonge la surprise yani nataka nikupe hiyo. Hilo sio swali la kuuliza, ila hiyo surprise nitakupa endapo ukiwa umefumba macho. Naomba ufumbe macho ili nikupe hiyo surprise. Fumba macho. Unajua fumba. Fumba. Umeona sasa? Ndio maana hata nilipokupa ile simu sikutamaki. Nikajua kwa sababu kuna siku nitakuja kukwambia ukweli wangu. Kiukweli Jerry, mimi nimetokea kukupenda. Nakupenda sana Jerry.
Yaani mambo hayo tena jamani.
Haina ugomvi dada.
Mwanzo mimi na bwana wangu, sitaki mambo hayo.
Basi kaa basi tuelewane. Kwani tuna shida tena kuleta ugomvi?
Mimi sitamani hata kukaa kwa maneno hayo tena.
Basi samahani, basi. Kaa tuendelee kunywa, tuendelee kuwa marafiki kama wewe na mume wako.
Anachenga magoli kama
Kunywa. Basi nisamehe. Unajuaje kama nimeingia utamu?
Madawa sijui sumu na akitia hapa inakuwa.
Samahani meneja, mimi sijajua walioko nje.
Haujajua?
Uko wapi? Uko wapi? Basi sawa, nakuomba hapa Mkwajuni ufike haraka. Nakuomba ufike haraka. Basi sawa, nakusubiri uwahi. Haya.
Yaani umekaa mapolini huku unaacha mimi unashindwa kupita, inakwama kwenye tope lenu unaniita huku.
Yaani ni mtu gani kweli usiyekuwa na maana wewe?
Yaani
Unataka nini? Ni mazuri? Ni mazuri.
unanikuja unaniita unaanza kunisukumiza.
Kwa hiyo wewe ulichonifanyia kile ndio unaona kitu kizuri kweli?
Kile sio kitu kibaya. Mapenzi kwa watu wawili ni kawaida.
Kumbuka nishakwambia na mtu wangu, unataka kuniharibia?
Kwani mimi sio mtu?
Hata kama sijakupenda ukiona hivi.
Sikia. Kile nilichokufanyia ni cha kawaida sana kwa mwanamke na mwanaume, lakini kubwa yani zote tisa ni 10 ni ile nilokurushia.
Ha!
Na hisi utakuwa ushaifungua ushaiona. Na kuanzia sasa hivi, kwa sababu mambo yako yote, kile kitendo chote nilichokifanya kipo kwenye simu.
Kwa hiyo shida yako ni unataka kuniharibia, si ndio?
Shida yangu sio kutaka kukuharibia. Yaani wewe yani ufuatie matokeo ninayotaka mimi. Ninachotaka wewe ndio ufanye. La sivyo nairusha mtandaoni, inakuwa online, kila anayetaka anaiona. Mimi ndio Noah Boy. Kwa hiyo nitakachokitaka muda wote unipe.
Yaani kwa hiyo lengo lako kubwa kuniharibia kwa mtu wangu, si ndio?
Sio kuharibia, nilikuwa nataka ninachotaka. Sasa na ndio maana nikaamua kuichukua kanda.
Kwa hiyo hivyo vidubasha zako ulivyokuwa unanipa, kwa hiyo ndio shida yako kubwa ili kutoka na mimi, si ndio?
Sio kukutaka tu. Na usipofuata masharti yangu, Tanzania nzima na dunia nzima itajua kitendo chako kilichofanya mimi na wewe. Sasa nione ni kwa nani kitakuwa kina mazao.
Lakini kaka, ni bora usingenifanyia kitendo kama hicho.
Si nilikwambia nakutaka ukanikataa? Ulitaka nifanyeje?
Basi sawa, nitafanya kile unachotaka, lakini usirushe mtandaoni.
Sawa, kama umekubaliana siri itabaki kuwa yangu mimi na yako. Haitakuwa hamna noma. Haina shida mpenzi. Nitafanya unavyotaka.
Hata kama ulikuwa ni ukweli unaojua, kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia ukweli? Eh? Sasa basi haijalishi. Ushakuwa ni kiumbe na mimi nishaona mazingira mazuri pa kuishi. Yaani unywe sumu na mimi nijue tuishi mbinguni ambako kupo salama. Kuna sumu. Mke wangu, naomba unywe sumu. Kuna sumu! Nasema unywe sumu!
Nitakunywa mama.
Kunywa. Naomba unywe. Kunywa! Hapo sawa mke wangu. Najua unakwenda nitakukuta. Na mimi nakukuta huko huko. Sijui lakini nimesumu. Baru.
Kaka. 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 Wifi. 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 Kaka. Wifi. Wifi. Mmeniacha mimi jamani. Kaka. Wifi. Wifi. Kaka. Kaka. Kaka.
Mimi Alfa Naftali Yosia nimeamua kufanya maamuzi yangu ambayo yanaendana na mimi kutokana na mambo ambayo yamenikuta. Mapenzi, usaliti ndivyo vimenifanya niamue kujiua. Sikushauriwa na mtu yeyote, bali ni maamuzi yangu sahihi. Pole sana mdogo wangu, najua utakuwa unaumia na unateseka, lakini rafiki yangu yupo tayari kukulinda na mambo yote nimemwachia yeye. Nikutakie maisha mema mdogo wangu, nakupenda, nakupenda sana mdogo wangu.
Kaka. Kaka jamani, mmeniacha peke yangu. Nitakaa na nani? Kaka. Wifi.
Wewe, kuna nini hapa? Ha? Ha?
Kaka.
Wewe. Kwa hiyo hii ndio safari ulioniambia nikae na mdogo wako. Mambo gani haya mwanangu? Ndio safari, ndio hii ina maana. Halo. Hapo kituo cha polisi. Kuna tukio hapa limetokea. Rafiki yangu amejiua, amejichoma kisu na mkewe wamefariki. Mtaa wa huku Achimale. Sawa, mfike haraka hapa. Maza usilie.
Nitakaa na nani jamani? Kaka kaniacha. Wifi naye kafa.
Wewe mambo mengine kwa nini unishirikishi na wewe rafiki yangu? Sasa hata kama ndio kupenda hivi nauana.
Kaka. Hivi kweli unaniacha kaka? Kaka. Kaka.
Nyamaza usilie, wewe usijali.
Nitakaa na nani?
Utakaa na mimi, wewe usilie, utakaa na mimi usijali, wewe nyamaza, nyamaza.
Jamani.
Usilie, utakaa na mimi, mambo yote yameniachia, nitakulea, usijali. Sawa. Pole sana, nyamaza. Usilie.
Nimesikia, usilie, nyamaza. Usilie wewe, nyamaza.